Kwa ufupi, wewe unataka kukaa bila dini, si ni kweli?
Eh,
Bila dini.
ndio.
Haya, sasa ni hivi, kanisani ulifundisha watu wakifa kuna mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Kuna paradiso, sawa, na kuna nini?
Sawa. Moto.
Kuna moto.
Eh,
Watu ambao wataenda paradiso ni wamefanya mapenzi ya nani?
Mungu.
Ya Mungu. Wale watakoenda kwa moto ni wale wamekataa kufanya mapenzi ya nani?
Mungu.
Asante. Sasa wewe ukiwa nje ya dini unaweza fanya mapenzi ya Mungu kweli?
Siamini.
Eh?
Siamini.
Unaweza?
Siwezi.
Huwezi. Kwa hiyo inamaanisha saa hizi ulivyo unajiandaa wewe kwenda katika sehemu gani?
Sidhani, sidhani.
Kwa nini udhani?
Hiyo vitu siamini hiyo vitu.
Wewe uamini. Hebu nikuulize, uko na roho?
Sijui.
Wewe uko na roho?
Roho.
Eh.
Sijui.
Hujui?
Sijui. Roho gani, moyo ama roho?
Ngojea kidogo. Moyo ni ile na pump damu, sawa?
Eh, hiyo niko naye.
Inaitwa heart. Inaitwa heart, hiyo uko nayo.
Eh,
Roho ni ile inakupa uhai. Kwa sababu moyo hata ikiwa na roho hakuna, ile moyo haiwezi kafanya kazi.
hiyo sijui.
Ushasikia vizuri?
Eh,
Wewe si unapumua?
eh,
Hiyo hewa imetoka wapi?
kwa hewa.
Waislamu unaona hii kazi vile ina mtihani. Yaani huyu kwa ufupi ni hivi. Wewe unaamini kuna Mungu?
Sijui.
Vizuri tu mashallah. Japo naye muda ndio hiyo, naona saa 12 sijui dakika 10. Ndugu yangu, habari gani?
Eh, nzuri.
Wewe umesema unataka kuwa Muislamu.
Eh,
Umependa Uislamu.
eh.
Nini umeona kwa Uislamu ikakupendeza mpaka ukasema unataka kusilimu?
Roho yangu tu ndio inataka nikue hapo.
Roho yako tu imependelea tu uwe Muislamu.
Eh,
Haya, vizuri. Hii inamaanisha ni Mungu mwenyewe amekuongoza katika dini hii, kwa sababu hauwezi wewe ukasilimu ama ukapenda Uislamu ama ukaongoka katika dini ya Uislamu isipokuwa mpaka Mungu apende kukuongoza.
eh.
Kwa hiyo kwa sasa aliyekuongoza na akaweka roho yako ipende Uislamu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo wewe fuata maneno haya nyuma yangu na hapo hapo utakuwa Muislamu. Sawa?
Asante.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Brian.
Brian.
Eh, yeah.
Haya Brian, sema maneno haya nyuma yangu, sawa eh? Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu.
Shukrani.
Ushakuwa nani?
Muislamu.
Ukishakuwa Muislamu hivi inamaanisha kwamba unaanza maisha mapya.
Eh, eh,
Sawa? Na inamaanisha unaanza chapter mpya ya maisha yako. Kurasa mpya yako inaanza.
sawa.
Ile mambo yote ulitenda zamani na madhambi na makosa yote Mungu ashafuta yote. Sasa wewe you are very clean. Ushasikia vizuri?
Eh,
Wewe uko safi kabisa.
shukrani.
Haya Brian, pengine ulikuwa unasema nikiwa Muislamu ningependa jina hii ama hii ama hii, kwa sababu mwenyewe umejileta, najua lazima basi kuna jina labda umejichagulia.
Yeah. Eh, eh.
Umechagulia jina gani?
Muhammad Ali.
Muhammad Ali.
Mm.
Yaani yule boksa, unajua Muhammad Ali wako wengi. Kuna Muhammad Ali jicho pevu, kuna Muhammad Ali yule boksa yule champion.
Mtume.
Ni gani yako sasa?
Mtume.
Oh, Mtume. Mtume sasa alikuwa anaitwa Muhammad Ali. Mtume alikuwa anaitwa Muhammad bin Abdullahi. Ushanisikia vizuri? Na hiyo ukisema Muhammad Ali yule ni boxer ama yule jicho pevu, lakini kama ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Muhammad ibn Abdullahi. Ushasikia? Sasa wewe jina lako litakuwa Muhammad. Jina nyumbani ulikuwa unaitwa nani?
Brian Otieno.
Brian Otieno. Wewe unatoka Nyanza, Kisumu Dala. Yaani Waislamu hapa tushapata kidume. Hakuna watu napenda wakiingia kwa dini kama Wajaluo. Wao ni watu wana msimamo. Wallahi nawaambieni haki ya Mungu. Nishakuwa Kisumu najua. Najua. Kwa hiyo ni vizuri wewe sasa utaitwa Muhammad Otieno. Ushasikia vizuri? Hiyo ndio itakuwa jina. Unatoka pande gani Kisumu? Kondele?
Manyata.
Manyata? Mashallah. Pale nafikiri kuna msikiti sio? Manyata. Tushaenda Manyata. Kuna msikiti pale.
Ali.
Huyu. Haya, sawa sawa, achana naye. Haya, Muhammad.
Yeah.
Nilikuwa naambia nikuulize hapa swali lakini waachie hiyo. Sasa sikia Muhammad. Wewe saizi uko hapa Nairobi sio? Hapa Eastleigh.
Kiambio.
Kiambio.
Hapa ni kufanya tu kazi.
Hapa ndio unafanya kazi. Kwa hiyo unaweza pata nafasi ya kusoma.
Ya kusoma.
Sasa kawaida ukisilimu ni vizuri unasoma. Kuna mwalimu hapa. Mimi nataka uje hapa, mwalimu yuko hapa, mzungumze na yeye, mkubaliane time usome dini. Najua watu ukiona jina inaanza na O, hawa si watu mchezo. Obama, sijui nani, onani, hiyo jina kubwa kubwa. Those are big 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 names. Mashaallah. Haya. Kwa hiyo Muhammad, njoo upande huu. Mwalimu ndio huyu. Haya. Mwalimu, huyu ni Otieno. Yaani katika watu mimi wa Kisilimu nasikia roho yangu baridi ni mtu akitoka Nyanza. Kuna siku moja, acheni Waislamu niwape, kuna mama hapa kuna maneno tutazungumza tu sasa. Kuna siku moja tumeenda kule Nyanza kufanya dawa. Hawajajua kabisa, ni sehemu ilikuwa inaitwa Sindo. Nani ashafika Sindo hapa? Mahali kuna unajua mashaallah, kunatoka samaki nyingi sana kule. Tulipoenda kule tunaweka mihadhara yetu, wale vijana pale wakakataa na wakakataa na msimamo, hapa hamuweki kuweka, hapa hamuweki hii muhadhara hii, pelekeni kwingine, hapa hamuweki, na msimamo kabisa. La, itakuwaje? Ikabidi tuenda kwa OCS, jamani, tulikuwa tumechukua pale, lakini inaonekana hatutafanya pale muhadhara kwa sababu kuna shida, hatuoni nafasi nyingine. Kwa hiyo tunataka kucancel hii permit, sisi tuondoke. OCS akasema nini? Nani anakataa? Twendeni pale. Tukaenda. Tulipoenda akazungumza nao lugha, wakakubali, wakatoa zile, kulikuwa mikokoteni, baiskeli, pikipiki, nini. Wakasema mashehe, sasa fanyeni dawa yenu, si hatuna maneno. Tulipiga muhadhara siku ya kwanza, siku ya kwanza hatujamaliza kupiga mada, maswali. Unaona vile hapa watu wamekaa kutoka hapa mpaka kule mwisho, watu wamekaa wamepanga line, kila mtu ana swali, kila mtu ana swali yake. Haya, muhadhara ikaisha. Kesho yake Saa 8 tumekuja kutafuta pahali ile tulikuwa tunakaa tukilala, wenyewe wanakuja na vitabu wanataka muhadhara tena, washatengeza mpaka uwanja, yaani wanavyopenda mambo ya kisomi. Wallahi tulitoka hapo zaidi ya watu 10 wamesilimu. Jana wamekataa mpaka usiesa akasema wekeni. Tulipoweka wakajua muhadhara ni nini, ile raha wamesikia wenyewe, kesho yake walikuja kututafuta na pale mwisho wakasilimu. Ni watu ambao unapozungumza mambo ya kuingia katika akili wako tayari kukusikiliza, na kama ni ndio ni ndio, kama ni hapana ni hapana, ndio msimamo wao. Mashaallah. Kwa hiyo Otieno, karibu katika dini na Allah subhanahu wa ta'ala kuongoze. Haya, pale kwa meza naona kuna nani? Kuna Musyoka.
Naam, naam, naam.
Musyoka, habari gani?
Nzuri sana.
Uko salama? Asante. Leo umekuja mwenyewe, umekaa kwa meza.
Ndio.
Karibu sana. Uko na swali?
Mimi si niliuliza swali na nikajibu.
Sio mimi nimekuuliza saa ngapi? Mimi nimekuuliza? Mimi sijakuuliza, wewe uko ala. Kwani Musyoka anazungumzanga leo umekuaje?
Simuko pamoja.
Ama ni baridi?
Simuko pamoja. Mimi kwani nikubariki?
Subiri, mimi nimekuja Isli peke yangu na narudi nyumbani peke yangu. Huyu amekuja peke yake anarudi peke yake. Wewe uko na swali ya kuniuliza ama huna?
Haya, tuende Mathayo 6.
Mathayo 6 ngapi?
Anza mstari ya kwanza.
Na twende huko 6 kuanzia 1. Sasa hiyo ndio swali. Waislamu tufungueni hapa. Tufungueni. Mashaallah. Fungua, fungua, fungua. Haya, 6:1 Mathayo.
Inasema hivi mwalimu,
Tusomee kwa Musyoka hapo.
inasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Ili haya. Mmefanyaje? Sawa.
Songa, songa, songa bwana.
Inaendelea kusema,
Ndio.
basi wewe utoapo sadaka
Wewe toapo sadaka.
usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Tuendelee.
Haya. Amin. Nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Nini? Haya.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo.
Fanyaje? Haya.
Tosha.
Haya, mpe hoja.
Nauliza hivi, ni nani anatajwa pale na Yesu? Sababu neno la Mungu ndio inakuguide kama unaabudu Mungu ama uabudu Mungu. Ni nani anatajwa kuanzia mstari ya kwanza mahali mpaka mahali tumefika hapo?
Waisraeli
Proof kama ni Waisraeli.
mpatie huyo. Mathayo hiyo hiyo 15:24.
Mathayo 15:24. Inasema hivi mwalimu, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Akajibu akasema, wa wapi?
Hiyo ni mada ingine.
Haya, mpe.
Hiyo iko
Sio, angalia huyu. Angalia huyu.
hiyo wewe unaipeleka wewe.
Angalia Musyoka, usinipeleke.
You are dealing with alcohol.
Subiri, usinipeleke hivyo.
Mada iko kuwa kondoo ametumwa.
Ngoja, ngoja.
Wewe unanipeleka mahali ingine na kuona sana.
Usijifanye mjanja.
Shetani akijaribu kuchukua kuzuia mbele.
Subiri, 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 subiri.
Na uponi
Subiri. Usinipeleke unavyotaka na usijifanye mjanja.
hebu hatukuwa tunaulizana kutumwa.
Wewe umeuliza ni nani? Ngoja.
Hatukuwa tunaulizana kutumwa.
Hebu ongea umalize.
Nimesema hivi, nimeuliza kutoka Mathayo 6 mpaka mahali tumefika. Ni nani anaongelewa juu yake?
Nikakwambia ni nani?
Ukaniambia ni kondoo waliopotea wa Israeli.
Nilikwambia ni nani?
Umeniambia ni wana wa Israeli.
Ukaulizaje?
Ha?
Ukauliza nini?
Nimekuuliza ni nani anatajwa pale?
Ngoja.
Anakaa njiani na anakaa kwa masinagogi na anasujudu kwa njia.
Hebu nisikilize. Usiongee kwa Musyoka.
Mimi sibichi, unajua mimi nataka kuamua, sio ati.
Musyoka. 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 Hebu twende taratibu. Umeniuliza ni nani? Nikakwambia ni Waisraeli, sawa? Ukaniuliza ni proof. Nikakutolea Mathayo 15:20 na ngapi?
Nionyeshe Mwisraeli anasujudu hapo kwa njia kama wewe.
Nani?
Unajua juu.
Ampatie huyo. Mwisraeli anasema anasujudu kwa juu kwa njia. Mpe huyo 26:39 Mathayo
26:30 na ngapi?
na 9 Mathayo.
Ndio hiyo Mwisraeli anasujudu kwa njia.
36 Mathayo
Aya ziko nyingi, wewe uliza tu hata sukari kilo ngapi itakupa kwa Biblia yako. Mimi sina tatizo. 26:39, twende.
39 inasema hivi mwalimu wangu, akaendelea mbele kidogo.
Ndio. Nani huyo? Anzia 36.
36 kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Huyo ni nani? Yesu akaenda pamoja nao. Sijakwambia uchukue mic. Alafu mwalimu nikikwambia peana mic unapeana, kabla sijasema usipeane.
Naam,
Yesu akaenda pamoja nao mpaka wapi?
mpaka bustanini.
Hebu soma, sijakwambia ujibu. Alafu msomaji wangu naye vipi? Hebu soma.
Samahani shehe, inasema hivi mwalimu, kisha Yesu akaenda pamoja nao
Soma. Ala. Kisha Yesu akaenda pamoja nao.
mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Nani shehe, hebu fungua hivi nione msomaji huyu anachukua kamera. Unasikia? Kwa hiyo Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, iko milimani, sio ndani ya jengo, iko milimani nje. Yesu anaenda na Petro na wana wawili wa Zebedayo. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa hata niende kule nikasali. Twende, endelea na andiko.
Inaendelea kusema, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio, ndio, hata basi kwisha. Kwa hiyo huyu alisali barabarani. Mpe maiki. Haya, patie kijana huyu mdogo huyu. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Diane Mwenda.
Uko na dini? Uko na dini?
Niko Kristo.
Wewe Mkristo?
Eh.
Kanisa gani?
Word of Faith.
Eh?
Word of Faith.
Hebu sema na sauti, kanisa gani?
Word of Faith.
Word of Faith. Ni kanisa inapatikana wapi?
Meru.
Meru. Okay. Word of Faith. Asante. Inaenda Jumapili au Jumamosi?
Jumapili.
Jumapili, eh? Asante. Sasa hapo mimi nimekuweka, nataka uwe Muislamu.
Eh. Eh.
Uko tayari? Tukufanye Muislamu saa hizi hizi? Eh?
Niko tayari.
Uko tayari? Nilimwona tu pale, niliona huyu anataka kuwa Muislamu hivi. Niliona ishara. Na msiniulize nilijuaje. Wajua sina saa nyingine ndio tuna Roho Mtakatifu wa Kristo hawana. Haya, unataka kuwa sio?
Ndio.
Sasa sikiliza.
Eh.
Ukitaka kuwa Muislamu unatamka maneno unakuwa Muislamu. Ushasikia?
Kweli.
Maneno hayo ukitamka unakuwa nani?
Muislamu.
Unakuwa Muislamu. Sawa?
Ndio.
Sasa hebu tamka maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu. Hebu mshikie mic.
Aya.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo ndugu yangu, shakuwa Muislamu. Sawa?
Sawa.
Wewe ulikuwa unasema pengine nilikuwa Muislamu naweza penda jina fulani. Jina gani ya Kiislamu ambayo ilikuwa inakupendeza? Unasema mimi nikiwa Muislamu nitaitwa jina hii.
Asa.
Hassan. Yeah. Waislamu takbir. Yaani tangu jana hapa kuna majina za maajabu. Kuna jana tumepata wasichana wawili. Mmoja ameitwa Mariam.
Mwingine akaitwa Fatma. Haya, baadaye jioni kukiwa kunaadhiniwa nikasilimisha. Wale wameangalia kwa YouTube yangu, nafikiri mmeona jioni mwingine nikamsilimisha. Tumemta jina gani? Muhammad, jana usiku hiyo baada ya muhadhara. Leo tena wengine wawili, wa kwanza anaitwa Muhammad, huyu naye anaitwa Hassan, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina mazuri mazuri. Alafu Waislamu angalieni, wakati wa picha wako watu wanasilimu, wale wakija wanazuia watu. Yaani hapa ukiona mtu anakaa pale anauliza swali, si swali, ni kupoteza wakati. A, B, kuzuia wanaotaka kusilimu wasisilimu. Angalia jana hawako watu tatu wamesilimu, leo hawako wawili, tayari watapigiwa simu sikia watu tano wamesilimu, kesho waone hapa na ubishi wao. Hasa sasa wewe ni VIM, very important Muslim, sawa? Saa hii tayari uko na miaka ngapi?
17.
Uko na 17. Saa hii wewe unaanza maisha mpya, chapter mpya, tena wewe bado kijana mdogo. Saa hizi nataka usome mpaka dini ijae katika akili. Mtu akikuona anaona kweli unafanana na Hassan. Ushasikia vizuri? Sasa njoo upande huu, kuna mwalimu hapa, azungumze na yeye, mpange na yeye namna vile mtasoma. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Tayari jana na leo kanisa ishapungua watu tano, yaani minus 5 kanisani plus 5 msikitini. Ndio hivyo tu inabomoka. Msiokaa awaambie wenzako, mimi najua ndio hivyo. Haya, patia kelele mike. Haya, kelele, habari gani?
Yes. Juu sana.
Wewe unaitwa kelele alafu unaongea taratibu aje? Si unataka kelele kelele kelele, yaani saa hizi baridi itoke. Sawa?
Sawa.
Uko na swali wewe? Wewe nishazungumza naye, ni kweli uongo?
Hapana.
Kweli?
Uongo.
Haya,
Mwalimu ushazungumza naye, alikuwa hapa, mimi shahidi.
mimi najua hii jina na nilimchukulia upande huu, sio hapa hapa hivi. Wewe unaruka tu, lakini tuachie hivyo. Haya, kelele.
Yes.
Leo uko na swali?
Siwezi kosa.
Huwezi kosa. Hebu uliza leo tusikie. Hata siku ile hukukosa. Nakumbuka.
Sikuwa naye.
Siku ile ukuwa nayo? Oh, kumbe nishazungumza na wewe, ukuwa nayo na unasema hatujawahi ongea.
Kuwa na jamaa mwingine.
Haya, leo uko na swali gani? Leo
Labda tu nielezee.
nikuelezee nini hiyo?
Kama huyu Mungu mnahubiri na huyu mwingine wa Kristo ni sawa, ni moja.
Oh, kwa ule Mungu tunamhubiri hapa na ule wa Kristo kama ni mmoja. Okay.
Na kama ni moja, mlitofautiania wapi?
Tofauti iko wapi?
Kati yenu na hawa tofauti mlikosania wapi?
Asante. Ako na maswali mazuri. Anasema anataka kujua Mungu wetu na Mungu ambaye anaabudiwa na Wakristo kama ni mmoja, na kama ni mmoja tofauti iko wapi? Si ndio hivyo? Asante mwalimu.
Naam.
Sisemi mimi, maadamu Qurani iko pale, wacha Qurani izungumze. 29:46 Qurani hiyo ndio inatoa mwelekeo. Maanake mwelekeo wetu wa Islam ni Qurani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anavyosema Allah ndivyo tunavyoenda, anavyosema Rasul ndivyo tunavyoenda. Sasa Mwenyezi Mungu kwa maswali yako ashatoa jibu zamani, miaka 1400. Twende 29:46 Qurani.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam, twende.
Inasema hivi: wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Unaona, kwanza Qurani inasema hivi, msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu. Watu waliopewa kitabu kabla yetu pale ni Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo tunaambiwa tusibishane na Wayahudi na Wakristo, twende,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
isipokuwa kwa majadiliano mazuri, kama vile kuzungumza majadiliano ya Mungu, Majadiliano ya mambo mazuri, majadiliano ya kukataza mabaya, yani mnajadiliana katika mambo mazuri, mambo ambayo muko in common terms. Twende.
Isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Isipokuwa tu wale ambao waliodhulumu, bi maana kwamba katikati yao kuna wale waliodhulumu. Twende.
Nasemeni
Sasa sisi Waislamu tunaambia tuwaambie nyinyi kelele, sawa? Tuseme hivi, twende.
tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Kwanza tuambie tunaamini yaliyoteremshwa kwetu, yaani tunaiamini Qur'ani, sawa?
na yaliyoteremshwa kwenu,
Na yale yaliyoteremshwa kwa Taurati tunaamini, kwa sababu Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Yale yaliyoteremshwa kwa Zaburi Waislamu tunaamini, kwa sababu Daudi alipewa kitabu kinaitwa Zaburi. Yale yaliyoteremshwa kwa Injili tunaamini, kwa sababu Yesu alipewa kitabu kinaitwa Injili. Kwa hiyo maneno katika Taurati, Zaburi na Injili Waislamu tunaamini, na pia yaliyoteremshwa katika Qur'an tunaamini. Twende.
Na Mungu wetu
Halafu tunaambia hivi kwamba na Mungu wetu sisi Waislamu
na Mungu wenu
na Mungu wenu nini wa Kristo Mpe maiki.
ni mmoja.
Umesikia habari hizo?
Umesikia?
Kwa hiyo Mungu wetu Waislamu na Mungu wenu ni wangapi?
Kwanza mimi si Mkristo.
Wewe si Mkristo. Wewe ni dini gani?
Mimi sina dini.
Wewe una dini.
Sina dini.
Kwa hiyo sasa tukupe dini, kwa sababu mtu hana dini anaitwa nani?
Sijui.
Hujui anaitwa anayekosa dini. Mtu ambaye hana dini anaitwa mpagani, is a pagan, sawa?
Sawa.
Na ikiwa unakufa katika upagani ni hatari, sawa? Sasa wewe hauna dini, sawa? Inamaanisha wewe si Mkristo, si ni kweli? Hebu ongea na sauti. Wewe si Mkristo, si ni kweli?
Kawaida.
Na wewe si Muislamu, si ni kweli?
Sawa.
Kanisa ushawahi enda kitambo, lakini baadaye uliwacha.
Kitambo. Eh.
Nini ilifanya ukawacha?
Boeka.
Uliboeka nayo? Haya, wewe msiokaa sikia hiyo habari, peleke kule. Huyu kelele aliboeka na kanisa. Msiokaa, ulifanya vizuri kuboeka, sawa? Na kule usikanyage. Umesikia kelele? Kwa sababu gani? Unajua, kwanza Yesu mwenyewe hakuacha jengo inaitwa kanisa. Yesu mwenyewe alikuwa anaingia msikitini, sawa? Ushamsikia vizuri kelele?
Umesikia?
Kwa hiyo kama ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa unaenda sehemu mbaya, lakini ukiingia msikitini unaingia sehemu nzuri. Sasa mimi nataka nikupe dini ya manabii, wewe unasemaje?
Niko tayari.
Uko tayari?
Hapana.
Hauko tayari?
Niko tayari.
Kwa hiyo inamaanisha hautaki dini ya manabii wewe.
Hiyo.
Kwa ufupi, wewe unataka kukaa bila dini, si ni kweli?
Eh.
Bila dini.
Ndio.
Haya, sasa ni hivi, kanisani ulifundisha watu wakifa kuna mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Kuna paradiso, sawa?
Sawa.
Na kuna nini?
Moto.
Kuna moto.
Eh.
Watu ambao wataenda paradiso ni wamefanya mapenzi ya nani?
Mungu.
Ya Mungu. Wale watakoenda kwa moto ni wale wamekataa kufanya mapenzi ya nani?
Mungu.
Asante. Sasa wewe ukiwa nje ya dini unaweza fanya mapenzi ya Mungu kweli?
Siamini.
Eh?
Siamini.
Unaweza?
Siwezi.
Huwezi. Kwa hiyo inamaanisha saa hizi ulivyo unajiandaa wewe kwenda katika sehemu gani?
Sidhani, sidhani.
Kwa nini udhani?
Hiyo vitu siamini hiyo vitu.
Wewe uamini. Hebu nikuulize, uko na roho?
Sijui.
Wewe uko na roho?
Roho.
Eh.
Sijui.
Hujui?
Sijui. Roho gani, moyo ama roho?
Ngojea kidogo. Moyo ni ile na pump damu, sawa?
Eh.
Inaitwa heart.
Hiyo niko naye.
Inaitwa heart, hiyo uko nayo.
Eh.
Roho ni ile inakupa uhai. Kwa sababu moyo hata ikiwa na roho hakuna, ile moyo haiwezi kafanya kazi.
Hiyo sijui.
Ushasikia vizuri?
Eh.
Wewe si unapumua?
Eh.
Hiyo hewa imetoka wapi?
Kwa hewa.
Waislamu unaona hii kazi vile ina mtihani. Yaani huyu kwa ufupi ni hivi. Wewe unaamini kuna Mungu?
Sijui.
Na baada ya kumhoji nimeona huyu alikuwa anaelekea kusema hakuna Mungu, lakini kabla niseme tayari ashakubali. Kwa hiyo haujui kama kuna Mungu
Mwalimu, hiyo tu ndo maneno alisema hata ile siku akiwa hapa.
akiwa hapa.
Alikuwa na mimi nilimsikia maneno yake.
Hebu nikuulize, hebu chukua mic. Wewe hujui kama kuna Mungu? Hujui? Umekuja, wewe unaishi wapi?
Pangani.
Pangani.
Eh.
Umekujaje Eastleigh?
Kutembea.
Kutembea.
Nakuja kila siku.
Unatembea kila siku.
Eh.
Nyumbani kabisa ushagoni wapi?
Rift Valley.
Rift Valley.
Eh.
Ukienda Rift Valley unatembea mpaka huko?
Na gari, naenda na gari.
Unaenda na gari. Hiyo gari inawezekana ikaenda bila dereva?
Ah, haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo gari haiwezekani ikaenda bila dereva.
Eh.
Hiyo nakubali. Sasa hii dunia na ukubwa wake unaona itaendelea peke yake. Gari haiwezi enda bila dereva na ni kadogo. Hii dunia wewe unaona itaenda peke yake tu. Hiyo inawezekana?
Inaenda aje?
Yaani hujanielewa?
Eh.
Hii dunia inamaanisha inajiendesha, hii hakuna ule mtu ambaye anaendesha hii dunia.
Sidhani kuna.
Inayo.
Sijui.
Wewe hujui. Kwa hiyo inamaanisha hata gari haujui kama inaweza enda peke yake Rift Valley.
Gari iko na dereva.
Gari iko na dereva. Na hii dunia pia kama gari na dereva, hata dunia iko na yule anayeendesha. Ushasikia?
Hiyo sijui.
Wewe hujui, hata gari usijue. Yaani wewe kwa ufupi hata wewe hujijui, si ni kweli?
Najijua.
Haujijui?
Najua jina yangu.
Ndiyo jina tu unajua, lakini haujijui. Wewe roho hauna, wewe unatumia betri. Wewe unatumia betri, kweli ama uongo? Eh?
Labda image.
So unatumia betri.
Betri.
Wewe.
Labda wewe.
Labda mimi. Kwa hiyo hautumii betri, si ndio?
Situmii, hakuna mtu atumia.
Hiyo unajua hutumii betri, lakini yule aliweka hiyo ndani yako hujui kama yuko, si ndio?
Huyo ndio sijui.
Ndio unamaanisha hivyo. Yaani wewe uko na roho lakini haujui kama uko na roho. Yaani wewe ikifika kwa Mungu wewe unapinga. Kelele.
Sipingi, sijui.
Wacha nikwambie kitu. Unaona hii kusema yako hujui. Nataka ukae chini uzingatie. Usije ukasema kila kitu haujui. Kama wewe unajua kwamba hauwezi ukaenda Rift Valley mpaka uende kwa gari, na gari lazima ipelekwe, basi jua kwamba na hii dunia hii kuna yule anaendesha. Wewe hauna ujanja ya kujipatia pesa, ujue hivyo. Hauna ujanja ya kujipatia riziki. Kuna yule anayekupatia hiyo riziki. Usiseme kwamba riziki imekuja kwa meza ujue unakotaka. Hiyo ni makosa. Ndio unaona kwamba kwa upingaji wako wa mambo ambayo kwamba yako hai, wewe utakuja kuumia. Ushasikia? Mpaka umtafute Mungu. Umenisikia vizuri?
Nakusikia. Sijui.
Haya. Basi kesho insha Allah.
Kelele takatifu.
Waislamu.